Baki.
Niambie.
Freshi. Naona unaandaa mazingira ya usafi. Uongo.
Vipi, mbona ufagili mpya naingia?
Wewe naye shemeji hujaelewa nini sasa? Ina maana mtoto mdogo unashindwa kuelewa hapa kilichokuwepo. Wewe tulia.
Nitulie wakati umeniletea mtu mpya hata simuelewi. Yule nani yule?
Wewe yule achana naye.
Yaani wewe uko kama yani nani benchi la mpira. Leo ametimuliwa huyu, leo kaekwa huyu, ndio uko hivyo.
Acha maneno mengi shemeji.
Kwa hiyo yani yule basi.
Yule simfikiri katika maisha yangu. Huyu ndo wifi yako. Wewe
Una mambo mengi wewe.
basi poa shemu.
Haya. Haya bwana. Ila angalia magonjwa.
Baba. Karibu.
Haya, asante.
Shikamoo.
Marhaba, habari za hapa?
Mshukuru Mola, vipi hali?
Ah, si salama. Vipi, mbona unafunga mlango? Unaelekea wapi?
Naelekea hapo kijiweni hapa.
Ah, sawa.
Karibu.
Haya, asante. Na, kae hapa tuongee kidogo.
Sawa.
Kanda mbili.
Naam baba.
Hapa kwako imepita ndoa?
Ndoa? Ya nani na lini?
Nimepata taarifa kutoka kwa mtu kwamba hapa umepitisha ndoa na muoaji Chenga. Sasa ukija ukikataa kama hivi, sielewi. Ina maana kaoa kisha kaondoka na mkewe?
Hapana baba. Hapa haijapita ndoa yoyote ile. Na hata huyo Chenga unamzungumzia hana mke pia. Amekaa hapa siku zake za kukaa hapa alivyoona zimeisha yeye mwenyewe ameondoka. Sasa ukiniambia hapa imepita ndoa unanichanganya kiukweli.
Kanda mbili, mfumo wa maisha yako unanichanganya sana. Mara nyingi huwa naletewa taarifa tofauti tofauti kuhusu wewe, hasa zilizokuwa sio mzuri. Kwa hiyo hata hili nilivyolipata halikuwa geni kwangu, ndio maana nikaamua nije kukuuliza. Kwa hiyo hata hivi unavyokataa, si kwamba naamini maneno yako, ila ninachojua ni miongoni mwa tabia zako
Baba, kiukweli hilo swala sio la ukweli. Wengi sana wanaongea tu maneno yao na wanakupa wewe malalamiko mengi, ila sio sahihi. Hayo yote yanatokana kutokana na mafanikio ambayo wanayapata, wakiangalia umri wangu, lakini yote yanayozungumzwa si ya kweli baba. Aya, tufanye ndo mimi sasa unaletewa malalamiko kila siku. Hivi kweli Chenga anaweza kuja hapa akapitisha shughuli yake ya harusi bila ya kukupa wewe taarifa, ili hali anajua wazi kabisa kuwa huku wewe ni kwenye mji wako?
haswa. Hiyo inawezekana hasa kupitia hizo tabia zako. Inawezekana ukaamua kutengeneza hayo mazingira, kisha mkakubaliana na huyo binamu yako mkapitisha ndoa.
Hapana baba, kiukweli hapa haijapita ndoa, na hilo swala si sahihi.
Sawa, ila hili litafahamika tu, wacha tuone. Ila kumbuka, masikio hayapiti kichwa.
Mume wangu huyo.
Na mke wangu.
Karibu. Pole kwa kazi.
Asante. Sasa hivi.
Safi.
Kwema.
Kwema.
Naona mke wangu leo ulikuwa unafua kidogo.
Si unajua.
Sawa. Aya.
Sasa mume wangu, niache nikachukua karai basi ndani.
Sasa mke wangu, hem, njoo rekebishe rekebishe kwanza hapa, mimi naenda kupata kuni.
Ah.
Hey! Chenga!
Nani mume wangu? He? Shemeji. Karibu shemeji. Ulikuwa wapi shemeji? Hem, kwanza karibu kwanza, njoo kae.
Mbona anakimbia?
Njoo kae kwanza shemeji.
Za leo shemeji.
Safi. Shemeji, ulikuwa wapi?
Ni mitikasi tu ya maisha, na wala sikuwa sehemu ambayo ni mbaya, ilikuwa sehemu salama kabisa.
Maana tumekutafuta sana. Umetuweka kwenye wakati mgumu shemeji.
Haikupaswa kufikia huko, lakini kitu ambacho kinanishangaza, nimefika na Tenga naye anakimbia. Kwani imefikia hatua mimi kutisha kiasi hicho mpaka yeye anikimbie?
Hapana. Na ndio maana nikakwambia umetuweka kwenye wakati mgumu.
Oya, njoo mwanangu. Oya, usikimbie mwanangu. Oya. Njoo. Kwanza tunatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu inaonekana dua zetu zimekubaliwa.
Dua zetu
Ndio.
unamaanisha nini?
Chenga amerudi.
Hii Tenga mrudi?
Ndio. Yaani vile wakati narudi zangu nyumbani tu, natoka zangu pwani. Nikifika nyumbani tu nikamwambia waifu, tengeneza mazingira hapo, mimi naenda kufanya mpango wa kuni. Ile natoka tu Chenga anaingia. Sikuamini mwanangu. Sijawahi kuongea naye neno lolote. Nikaona ngoja kwanza nikamwite Denga.
Oh, kweli au?
Yupo nyumbani, tondoke.
Ndoke.
Tenga naye anakimbia.
Chenga. Siku zote barabara ndefu haikosi kona. Na wala hakuna apendaye mua kula kwenye fundo.
Na Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu, hatuna ukamilifu. Kila mwanadamu ana mapungufu yake, ila kila mwanadamu anayekosea, kila mwanadamu anakosea, lakini mkoseaji bora ni yule anayetambua kosa lake kisha akakiri kosa. Chenga rafiki yangu, wewe unafahamu wazi mimi, wewe na Denga kwamba tumetoka wapi. Kuna wakati ulifikia wewe muulize hata shemeji yako, mimi nilikuwa nakosa hata usingizi kwa ile tukio ambalo lililotokea. Chenga rafiki yangu, swala lililotokea sio limekuumiza wewe tu, hata mimi shemeji yako na wote limetuumiza, lakini mimi na imani hayatojirudia. Chenga, mimi naamini kilichojitokeza hakitojirudia. Msamehe Denga, msamehe.
Mimi mbona nimemsamehe tangia muda. Nimemsamehe tangia ile siku ya kwanza. Denga, sina tatizo na wewe. Kuwa huru, kuwa na amani. Mimi nimekusamehe.
Nashukuru sana kwa kunisamehe rafiki yangu, na sina neno la kuongea zaidi ya kukuomba tu samahani, maana najua nimekosa, najua nimekukosea, na nakiri, naomba unisamehe kwa hilo. Yote aliongea Tenga ni mengi na mengi, lakini kikubwa naomba sana unisamehe.
Nimekusamehe.
Kweli shemeji, umenisamehe?
Ndiyo.
Kama umenisamehe, basi mi naomba mpeane mikono ili na mimi nifurahi.
Unasemaje wewe? Hayo maneno unatoa mdomoni kwako au kwenye shimo la choo? Yaani umeniweka hapa. Nijua nataka kuongea kitu cha maana. Kumbe nataka kuongea upuuzi wako. Sikiza nikwambie. Tena unikome. Una lengo gani wewe? Lengo lako ni kumaanisha mimi na Lecho?
Mama. Mama yake Chenga. Mama nusu nusu.
Wow, baba.
Mama.
Oh.
Au nikuingizie ndani?
Hapana. Baba. Nielekea umekuja muda mrefu.
Nimekuja muda mrefu, nimeita kweli hapa.
Eh?
Nimemaliza majina yote. Mara mama Chenga, mara mama nusu nusu, lakini mama haupo.
Eh. Nilienda kuchota maji huko kisimani. Haya, mwanangu, habari za huko?
Ah, safi tu mama, shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Da. We mama acha.
Eh.
Yaani mambo bado kabisa yani. Yaani upepo upepo, yaani tafarani.
Ndio.
Sasa tumefikiria kurudi tangia mwanzo, lakini tukaona nitaumbuka, ngoja nibishie.
Sawa sawa.
Kumbe wakati nabishia ndo mambo upepo unazidi kutaradadi.
Ndio.
Tumepitia hadi songo songo hapo, lakini bado mambo magumu. Tukaona asije akafa mtu. Kwa ndo tumeingia mamangu leo.
Ndio.
Tumerudi.
Vipi afya yake?
Da, afya yangu mimi namshukuru Mungu, niko fresh tu.
Oh.
Sijajua wewe mama.
Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah, niko vizuri tu.
Sasa
Niko vizuri tu. Da. Hata simu, hata salamu.
simu kisiwani, mtandao nasumbua mama yangu.
Haya, sasa mimi naenda hapo kwenda kufanya fanya kidogo tupate chakula.
Basi sawa, mimi nipo hapa. Mimi ndo nisharudi tena hapa.
Tutaongea mwanangu. Tutaongea mwanangu.
Haya.
Hivi huyu Recho atakuwa ameenda wapi? Na kama ameondoka, mbona hajaniaga? Uwanja mchafu, hata mmea ule hujamwagiwa maji.
Shemeji. Ah, shemeji, usije ukamwambia Recho kama nimekutongoza, maana mimi sitaki kuwagombanisha, ila kama tamwambia sawa, maana mimi nimebaki tu na maisha yangu, naendelea kusurvey. Ila kama utaona shemeji baridi shega kinanaga ni vipi, mmenifollow mimi, mmenipenda poa, ila usije kumwambia chochote Recho. Mimi sina mengi, naondoka.
Samahani afande.
Bila samahani.
Sasa hizi.
Safi.
Afande, mguu ulikuwa unaelekea kituoni, lakini imekuwa vyema nimekutana na wewe hapa, na shida zangu nimeona bora nimalize tu hapa. Afande, mimi kuna mtu nahisi anatembea na mke wangu.
Unahisi? Yaani hauna uhakika, unahisi. Mimi nakuhisi wewe unavuta bangi. Twende kituoni.